Mwenyekiti wa madereva HIACE Tunduma Mlowo. Madai yetu kwa serikali, tunaomba serikali tu ya Tunduma, ya mji mkuu wa Tunduma ifuate, izingatie sana utaratibu na mipaka ya kazi, kwa sababu hawezi akatuchanganya sisi daladala na bajaji. Bajaji imekuwa kama daladala kwetu, imekuwa ni kero. Toka asubuhi mpaka jioni hatupati, tunafanya kazi hatupati chochote. Stendi zote zimetawala bajaji. Kwa hiyo tunaomba tu bajaji zifuate utaratibu, kama ni kutoka Nyerere ziishie Sogea, ziishie Sogea. Tumesitisha huduma mpaka tutapopata majibu ya mkuu wa wilaya aliyeziruhusu bajaji kushuka huku ndani ya siku 10. Siku 10 zimeisha, tunaona bajaji bado zinaendelea. Kama viongozi tumejaribu sana kufuatilia, tumeona kila siku tunapigwa kalenda, ndio maana tumeamua kusitisha huduma hii. Tumewafuata viongozi mara kadhaa, majibu wanaotupa hayaturidhishi, ndio maana tumeamua kusitisha huduma za usafiri mpaka pale tutapopata majibu. Tukipata majibu yaliyokuwa sahihi, tutaingiza vyombo vyetu barabarani.
Sababu kubwa ya huu mgomo, kipindi stendi inahama kutoka Tunduma mwaka kuja Mpemba, kulikuwa na uhaba wa magari, usafiri ulikuwa unasumbua. Mkuu wa wilaya aliweza kuruhusu bajaji zishuke huku ili kutatua changamoto ya usafiri, lakini alitoa hiyo kwa siku 10 tu. Baada ya hapo akishajiridhisha usafiri daladala ziko za kutosha, atatengua kauli.
Naitwa D Simon Msukwa. Mi bwana nyumbani ni Mlowo. Ila hapa nimetoka Mlowo, nimeshushwa hapo chini hapa. Kwa hiyo saa hizi naelekea stendi ya zamani kule juu. Maana nimekuta bajaji wanasema 1500. Sasa nitoke Mlowo nimetoa 2000 kufika hapa. Kwa hiyo hapa nipande bajaji mpaka Tunduma kule 1500. Na maana juma itakuwa ngapi? 3500. Unaona? Yaani toka Mlowo nipandie 3500 hadi kule nani.
Naitwa Elizabeth Mresa, mimi naishi Tunduma. Kwa sababu naishi Tunduma, kwa hiyo nahitaji usafiri, na asubuhi tunaamka saa 10 kwa ajili ya kuja kusafirisha abiria huku, lakini mwisho wa siku tunaamka asubuhi hiyo tunakuta hakuna HIACE. HIACE zinakuja saa 12. Bajaji ndio zinazotusaidia kuanzia saa 9 bajaji zinakuwepo na ndio zinazotusafirisha mpaka Tunduma. Sasa mkisema kwamba mtoe HIACE nani, mtoe bajaji, itatukosti sisi, tutakuwa tutashindwa kufika sehemu husika na abiria wanapokosa usafiri asubuhi.
Naitwa Fakii Rafael Lulandala, mkuu wa wilaya ya Momba. Nimekutana na madereva wa daladala zinazotoa huduma mjini Tunduma. Wameniambia tatizo ni kwamba wanaona bajaji zimekuwa nyingi mno Tunduma, kwa hiyo wanapata abiria wachache katika ushindani, wanahitaji bajaji zizuiliwe kuja katika kituo hiki cha mabasi kilichopo Mpemba, yani zizuiliwe kuja huku Mpemba. Wana hoja zao kadhaa walizozijenga. Kwa hiyo kwa kuwa nilikuwa na wenzangu wa kamati ya usalama, tumepokea hoja zao. Tumesema baadhi ya mambo walioyadai tutayajadili kwenye kamati ya usalama. Tutakuwa na maelekezo ambayo yametokana na vikao juu ya mwenendo. Lakini kiufupi niseme sio jambo rahisi kusema unawaondoa bajaji kwa sababu kundi moja linataka libaki lenyewe. Sio jambo rahisi, ila inawezekana kuweka utaratibu wa nani apite wapi na mwingine apite wapi kwa sababu gani. Tumewaelekeza madereva wa HIACE wawe na subira, warudi barabarani, wafanye kazi. Kwenye kikao cha tarehe 17 watajua msimamo wetu kama serikali. Nimewaelekeza jeshi la polisi kwa maana ya UCD na vijana wake ahakikishe sheria za usalama barabarani ndani ya mji wa Tunduma kwa vyombo vyote vya usafiri, kosta, mabasi makubwa, HIACE, bajaji na hata pikipiki zinafuatwa. Asiyefuata sheria, hatua kali zichukuliwe bila huruma kwa ajili ya kuhakikisha usalama wa abiria wetu.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, Alafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.